Tulifika kuwapa communauté mambo ambayo kuwapasha communauté mambo ambayo tuliendea huko Kinshasa ya mazungumuzo ya malalamiko ambayo tulipeleka huko Kinshasa kwa wakuu viongozi wa nchi yetu, sababu ni siku nyingi ambayo tunalalamika, lakini hatupate wajibu wa suluhisho kwa malalamiko yetu.
Bon, d'abord, nous avons remercié la bravoure de la société civile, le fait qu'ils sont allés jusqu'à Kinshasa, là où il y a toutes les institutions de la République.
Lengo yetu tusaidiane na wengine namna hii uchimbaji wa madini ya territoire ya Mwenga itufaidie.
Ujambo mpendwa mtazamaji, na karibu sana kwenye kipindi hichi cha leo ambao tunakuja kwenye mkutano ambao inaongozwa na washirika za raia hapa mjini Kamituga, ndio ambako tunakuwa tunapatikana. Hapa ni Tangila kunako ukumbi moja ya mikutano ambao wanakuja kutujuza nini waliendea huko mjini Kinshasa, kwani walienda tokea mwezi wa Januari mwaka huu, na sasa wamependa kutujuza nini ambao waliendea huko mjini Kinshasa na wamepata mafanikio gani kwa kwenda huko mjini Kinshasa. Je, wameendea malengo mazuri kwa raia wa Mwenga ama namna gani? Na baki ulizo kwangu na kwako mpendwa mtazamaji ambao utakuwa tunaona kwenye video hii. Naitwa Esther Shibabu, kamera inashikiliwa na Johnson. Basi vile vile usisahau kujiunga na ushare pamoja na mwingine ili aone na kutupata baadaye. Sahau vile vile kusubscribe kwenye channel yetu, vile vile kuweka comment yako na like kwenye video hii. Karibu.
Recommandation yetu ya pili ni kusema tunakuwaka na manunguniko, wandugu waliendaka Kinshasa awawazake huku kwetu, lakini kule walituprouver, walitupokea na kukabakia comité ya suivi. Donc biko naendelea kufuatilia yote nye tuko nafanya huku, na sawa vile benzetu baliisema kule Kinshasa, sisi peke hatungiweza kitu, lakini tulipata nguvu ine. Tulipata nguvu ya Senko, tulipata nguvu ya SSC, tulipata nguvu ya wandugu na ya député Trésor Ki. Na wale wote waliturecommander tusahabu bile vya zamani, tusahabu ile madivision zetu, juu ile division iko napatia ndio Chinois fasi. Sijui kama tunaelewana pale. Na sawa vile tulisikia juu ya ADVEM, juu kuko wengi wanasikia kitu vibaya. ADVEM haiko tu ya Bakatoliki, ni kusema sote ungane, sawa vile tuliona Kinshasa, sawa vile tunaonaka Bukavu. Tukienda Bukavu tunaendaka ku Rio. Rio ni ya Waporo, lakini huku kwa kushusha nguvu iko tusa vya Bakatolika bile. Hata padri tuko naye, Padri David anakuwa na shida na watu wanaanza kumwandikia atoke Kitutu, lakini kama hii lutte na Padri David na mwingine padri na mwingine pasteur, sio bote tukikuwa kwayo kutakuwa batu batakuwa visés. Kama sio bote tuko hapa, tuko na wazo moja, bataviser mtu fulani. Ingine recommandation, kulipashwa kuya comité mixte, juu ilikuwa huruma sana, tunawaziaka roho zetu zinaendaka. Kulipasha kuya comité ya ukiangalia kama hii mambo tuko nasema ni kweli wala ni uongo. Ile mambo njo tulipenda tuwafasirie ku mambo ya marecommandation ya kuonyesha namna gani tunapasha fanya restitution. Hatupashwe bakia, sote tuko wahanga, na wahanga wana hali mbili, kuko victime direct na indirect.
Lakini sio bote tuko wahanga wa hii uchimbaji wa madini kiolela, na inafanyika na masosiete za washinwa na makoperative. Juu kati yetu kuko benye biko na makoperative me abajui kama banatesa huku kwetu. Tukiungana njo tu tunapata solution mwa hii mambo. ADVEM iko na conseil d'administration inaongozwa na Felicien Miaka. Mimi mwenye kusema hapa ni coordinateur Likalika Musagi, na tuko napenda kila batu bafanye komite ya axe. Si tulishasema conseil d'administration, coordination na komite ya axe. Donc tunaweza penda Kamituga tusikie balifanya mkutano na bafanye uchaguzi ya ile komite ya axe. Lengo yetu tusaidiane na wengine namna hii uchimbaji wa madini ya teritwari ya Mwenga itufaidie. Kutufaidia ni kusema barespecte ile code minier. Mu code minier muko maendeleo ya bitu yote, muko kuindemniser batu. Hatuweze kubebewa oro yetu na tukose barabara, tukose masomo, tukose hopital, maintérêt ya communauté. Ile njo ilikuwa lengo yetu, na tena tukaisema wandugu wa Kinshasa sawa vile wasimamizi wa makanisa walisema tuwape message na hata manimero zao tuwape. Vice president wa SSC ni muzaliwa wa Mwenga na alitoka mukanisa ya CEPAC. Meme kule Kusenko tuko na ndugu yetu ni Tetei Vita, tulipashwa toka huku tunaenda kufanya ADVEM Walikale. Ule sekretere ni abe, inawezekana kwabo ni Walikale. Tusikose kutoa shukurani sawa vile tena tunaisikia hapa mbele ya makanisa, hatuwezi fanya kitu bila nguvu ya Mungu. Na wale wandugu wenyewe wanaharibisha teritwari yetu ya Mwenga, hatuna hukumu kwao, lakini Mungu awaone. Ile ndio tulipenda kuwashukuru, na saa mtabakia musikose kuwa na kutana. Haiko kila mkutano mpaka biro ya coordination. Ile axe yenye itafanyika hapa Kamituga inaweza fanya rapport ku bureau ya coordination, na tukiweza tunaweza kuya kuasiste siku mtafanya ile uchaguzi. Ni raporo ya ADVEM na hii ni SSC, ni raporo ya ADVEM. Me mwa hii raporo tungali nagusia sana ile maexploitation ilianzaka mu 2019. Kisha tena tutatosha ingine rapport, hata majina ya bale ba victime tunaitia mule. Juu kuko batu biko na akana bashinwa bakuharibisha huko kwetu, na batu bengine biko nasema bashinwa balilipaka batu. Niko natalia na ile habari, lakini hatutachoka, na kwa nguvu ya makanisa tutaendelea, mkutano wetu inaendelea.
Nasema kwa jina la SSC, kwa jina la Eglise du Christ au Congo. Kwanza ninawahakikishia kwamba tuko pamoja Eglise Catholique na Senko SSC, tuko pamoja mpaka hapa Kamituga. Tunaongozwa hapa na Kire Watangila, ndiye msimamizi wetu na atubeba kwa kila kitu. Sina lolote nitasema, lakini nataka kuleta shukurani kwa hawa vijana. Tulipoingia murenio ya mwisho hapa, tulisema sherti tutume watu Kinshasa, na tuliwaza labda ni mzaa, hatukujua mlango utatokea wapi, na kama mlango ulipatikana, walitoka walikwenda na wanarudia na wanatupatia mambo ambayo ilifanyika. Tunashukuru na tunawashukuru. Zaidi ya ile Vile hamkusahau dini kwenda kuona CENCO na ECC na vile waliwapokea kweli, Mungu awabariki.
Bo, neno ya kwanza ni shukrani, kama vile tunasikia ECC natoka kusema na Lusu juu huku kwetu tunaishi sawa vile mukigoni, tuko kupinga mambo mingi inapitika huku kwetu, lakini haijulikane kule juu. Hata mamarshe za mingi zilikuwa nafanyika na raporo wanaikalia pale Bukavu. Sasa ile hatua ya kwenda mpaka kule kupita mabiro mbalimbali, tunapaswa kushukuru wale wafadhili wenye waliruhusu ile ifanyike. Juu tungalisema ikwe mchango ya bakaaji abinge kuwaka, tunajuana kwetu. Tunashukuru wale wafadhili sana, babarikiwe. Kuko ulizo iliuliziwa juu ya baba askofu, siweze kuacha ile ipite bila kusema. Pale kusenko kuko commission des ressources naturelles, na mwenye alikuwa anahusika nayo ni baba askofu wa diocese yetu ya Uvira. Kwenye mimi najua mu diocese kuko commission enye baba askofu alicree ya kujifunza juu ya hii exploitation des ressources naturelles, na ile commission iko natumika kazi. Balikuwa hapa balituonesha nini raporo yenye balishafanya juu diocese ya Uvira iko Mwenga tu, raporo ya Fizi, raporo ya Uvira biko mu compilation, kisha itatumwa kule kunini ku CENCO. Tunashukuru bandugu yetu benye balitangulia, mimi najua ile ya diocese nayo iko munjia itafika kule. Neno ingine nilipenda kusema, wandugu, tupende kwetu. Hatuna Mwenga mbili, Mwenga yetu ni hii moja, na tukiharibisha shipeke tusiregrete kesho. Tunasema tukale pamoja. Hii vita ni ya nguvu, haiko mtu mwana anaweza kuiweza. Tunapashwa kuungana sisi wote pamoja. Makanisa na shukuru ECC Katolike tuko pamoja na makanisa zingine za hapa. Tunaomba société civile na nyie mwikale pamoja. Benye tuko tunafanya mu division ni uharibifu, tuko naharibisha Mwenga. Tunasikia delegation ya ADVEM inatupatia restitution kutoka ya safari ya Kinshasa. Tuko na groupe ingine benye balienda nabo Kinshasa. Bo, bandugu, tuache pia vya kuchafulana, paske ile nayo inakontribue kuharibisha Mwenga. Tunachafulana sana mu mareseaux sociaux, kuchambana, kutukanana, na pale njo kwenye adui naye kwa anapitia pale. Mimi ningaliomba bale wengine walienda Kinshasa, tunaikala tena chini nabo wanatuelezea jinsi walitembea, tuwasikilize, banaweza kuwa nabo na ujumbe enye bataleta enye tatuongezea kumaarifa.
Jambo mama.
Jambo sana baba.
Kwa jina ni nani?
Ninaitwa kwa majina, ninaitwa Mama Isina Rosa Mkulumani.
Ndio, ulikuwa humo mwenye société civile ilikuwa tuambia benye ndaka fanya Kinshasa, sijui umefurahia nini kwa siku ya leo?
Oh, kwa yote yenye société civile yetu ADVEM iliendaka kufanya Kinshasa, tunaifurahia sababu na shie kwanza inatupeleka na shie tufike ku niveau national. Ya pili Tunakuta utetezi wetu na kilio tuko nayo katika teritwari yetu ya Mwenga nayo inafika kwa mikono ya uongozi. Siku mingi tulihangaika, tuliangamia, hatukujua tutume hiki, hakuna kilikuwa jibu. Lakini hiyo kufika kwanza tunashukuru. Ya pili, malalamiko yetu tunatumainia kama itaendelea kuwa inafika mbele ya makao makubwa.
Sijui ombi yenu kubwa ni nini kwa société civile?
Shie ombi yetu ku société civile tunataka, sababu shie kwanza tuko ba mama balimaji, tunataka société civile itutetelee sana kwa ajili ya udongo yetu, tukwe nalimia batoto yetu mashamba na madini yetu pia, na shie isiende ovyo ovyo, sababu Mungu ametupatia hayo na ni msaada kwa watoto wetu, hata na mababu nasi bakatuachia nayo.
Tunashukuru.
Asante.
Jambo mama.
Jambo sana.
Na kwa jina ni nani?
Kwa majina ninaitwa Wabiwa Mazambilisi. Ninakuwa directrice adjointe wa EP Kito.
Ndio mama, sijue umepokea nini ama nini umechukua mwa mkutano ya leo.
Kile kilichonifurahisha kwanza, ingawaje nifika nyuma kidogo, nilifurahi kuona ile courage yenye ADVEM ilijipatia, ingawaje walipata blocage ku niveau provincial kusema kama wao waishie tu pale, lakini walifanya mbinu kwa kufika hadi mpaka ku niveau national, wao wenyewe wajionelee na kujisikilia na kupana yale malalamiko ambao walitosha kwa raia.
Kwa ile kidogo ambayo ulisikia, sijue unakuwa unatoshelekea kwa ile au kutakuwa hombi kidogo ambayo ungeomba kwa mashirika ya kiraia?
Antuka nina mtu atoshekai kwa siku moja, lakini nilifurahi pia kusudi walituambia tuungane sisi wote, ikiwa kama kugombanisha juu ya tendo fulani yenye kuja kuangamiza raia wa Mwenga, sisi wote tuungane. Na ningelihitaji watu wote wakuwa wanakusanyika hata kwa société civile hapa wakuwa wanaitana kusudi twende tupane yale malalamiko ambao watu wanaendelea kutaabika mtaa wa Mwenga na kwa namna upekee kwa jiji letu la Kamituga.
Sijui ujumbe fupi gani utapatia raia wote ambao wanakuwa wanatazama.
Kwa ufupi, raia wote ambao watanisikia, sawa vile tuliambiliwa, tuwe tunaungana, tusiachilie wamoja tu njo wako wanatetea na wengine wasema sitaenda kwa vile mimi naenda kwa kuoro. Hapana, tuungane kusudi tupiganishe ile chui yenye iko natafuta kuya kutuangamiza mtaa wetu wa Mwenga.
Tunashukuru.
Asante.
Kuona kwenye mkutano wa shirika za raia kisha kutoka Kinshasa, sijui ulikuwa unakuja fanya nini kama wewe?
Bon, mimi nilikuja hapa Kamituga, sikuja peke yangu, lakini tulikuja wawili na wengine wenzetu wawili wako hapa Kamituga. Tulifika kuwapa communauté mambo ambayo, kuwapasha communauté mambo ambayo tuliendea huko Kinshasa ya mazungumuzo ya malalamiko ambayo tulipeleka huko Kinshasa kwa wakuu viongozi wa nchi yetu, sababu ni siku nyingi ambayo tunalalamika, lakini hatupate wajibu wa suluhisho kwa malalamiko yetu. Na ndio maana tulifika sasa hapa tuwapashe kama tulifika Kinshasa, tulilalamika, tukafika kwa ngazi mbalimbali na tuliona viongozi nao wakatutia mioyo kusema kama tuwe waangalifu, tusubirie nchi ikiwa vizuri, kuna mambo ambayo yatatekelezwa.
Ndio, sijui kama hakuna ambacho kitakayotekelezwa mtafanya nini?
Kama kuna kuwa yale ambayo yakitekelezwe, najua sherti tutajigomboa sisi wenyewe, sababu ni sisi tunao nguvu. Serikali hana nguvu, lakini ni population ndio iko na nguvu. Tutajibeba sisi wenyewe na tutatengeneza kwetu, na wale wachinwa watarudia tu kwao. Sawa, watageuza Mwenga ikuwe Pekin, haitawezekana kamwe.
Kinshasa, Kamituga hadi Kinshasa, nitamani kusema ujumbe ya watu 11. Nani anaweza kuwa aliwapatia fedha ili muweze kufikia kutoka Kamituga hadi Kinshasa?
Tunasema Kitutu Kamituga Kinshasa sio kweli rahisi, lakini tunakuwa na wafadhili ambao walitusaidia kusudi tufanye hiyo safari. Hatukuenda kusudi tuende tulete yetu societe, ila tulienda sababu wafadhili walitusaidia. Na kuna kwa wafadhili ambao tutataja ni wane. Mfadhili wa kwanza ni organisation moja inaitwa BEST, Bureau d'études Scientifiques. Hiyo BEST ni kundi ya watu ambao wanasaidia kutukapasite, kutupatia mafunzo kwa ajili ya kutetea haki ya binadamu. Na pili, walitusaidia pia kipesa kusudi tupate pesa ya kwenda huko Kinshasa. Wa pili inakuwa Baba Padre Davide Marcheselli, huyo ni Mtaliana, Lakini anatumika ku paroisse ya Roho Mtakatifu pa Kitutu. Yeye ni ekonome. Yeye pia alitoa ndani ya mfuko yake, alitoa pesa kusudi ya kuchangiza pamoja na Best hivi tuende huko Kinshasa. Na yeye pia kwa ajili ya magumu ambayo aliona population ya Kitutu ya Mwenga iko nayo, hakalalamikia warafiki zake huko kwao Bologna, Itali, nao pia walisaidia kusudi tuweze kufanya hiyo safari. Na huko tulikoenda tulifika pia kule Kinshasa tukakuta padiri moja, ni padiri Mkongomani, mtoto wa Muzimu, mtoto wa Mwenga, naye alitukaribisha kwenye novisia pale ambayo yeye ndio yuko pere superieur. Alitukaribisha na akatupatia mashambre kama vile hotel kwa bei nzuri ya kufikiriwa, na tulikula chakula pale na alituvumilia kwa muda, japokuwa mission yetu ilikuwa ya siku 10, lakini tulibaki pale mwezi moya na nusu. Ametugharamia vraiment, naye pia ni mfadhili ambaye alitufaa kabisa.
Ndio, sijui kule Kinshasa mlifanyikiwa vitu ambavyo mlitarajia kwenda kufanya ama namna gani?
Tunasema tulifarijika nusu, sababu pale tukiisha kupana malalamiko yetu tuliona wakuu viongozi wanaendelea kutusaidia na kusema kama wanatutia moyo, tusiwe na wasiwasi, tutulizane, mambo yetu tutapata suluhisho wakati yenyewe hali itakuwa timamu. Lakini kwa hivi hali ya vita ingali, tusiwe na uharaka wa kutafuta suluhisho, sababu mambo ya vita inaendaka mvita na kisha inaleta madhara yenye haitakuwa vizuri. Ndio maana tunajua kama nusu, tunajua tutafarijika na tunajua tutafikia tu ukomo au lengo letu kwa shida tuko nayo.
Ujumbe fupi basi.
Ujumbe fupi tunapana kwa population yetu ya Mwenga na kwa upekee population ya Kamituga, tuwe waangalifu, sababu yale ambayo yametokea ndugu yako, shida ambayo ndugu yako anapata, usiichekee wala usipigie mikono, sababu kesho itakufikia. Kumbe yale ambayo yashatokea Kitutu, Lugushwa, Kaboge na menginepo, tuangalie namna gani yakifika hapa Kitutu, hapa Kamituga tutakuwa wanani. Tuwe waangalifu na yakifika tuungane mkono kusudi tupiganishe hawa watu, sababu ni wajanja sana na wana pesa zao, lakini hawafanyizie community kitu. Lakini tuwe pamoja kusudi tutaweza kujigomboa sisi wenyewe. Asante.
Bonjour.
Oui, bonjour messieurs les journalistes.
Présentez-vous s'il vous plaît.
Je suis l'abbé Joseph Molonda Kiatogekwa, curé de la paroisse Saint-François-Xavier de Tangila.
La société civile était juste à Kinshasa. Aujourd'hui, ils sont dans la ville de Kamituga. Et le message ou votre impression par rapport à la restitution d'aujourd'hui?
Bon, d'abord, nous avons remercié la bravoure de la société civile, le fait qu'ils sont allés jusqu'à Kinshasa, là où il y a toutes les institutions de la République. Bon. Avec ça, ils ont réussi à faire connaître ce qui se passe dans les coulisses ici chez nous. Et nous avons toujours besoin de ça parce qu'il y a beaucoup de choses qui se passent chez nous qui ne sont pas reconnues au niveau national, mais comme ils sont allés jusque-là, bon, nous espérons que avec leur démarche là, ça peut donner quelque chose comme solution au problème de la population.
Un petit message à la population.
Bon, à la population, nous demandons d'être unis, d'être soudés, parce que ce que nous sommes en train d'observer, les gens sont vraiment divisés. Avec ces divisions, bon, on ne peut pas profiter de nos ressources naturelles. Mais si les gens se mettent ensemble, le développement de Mwenga, c'est pour l'intérêt de tout le monde. Alors si tout le monde comprenait ça, il n'y aurait pas de raison de se diviser. Donc nous invitons la population à l'unité.
Merci beaucoup.
Bon, c'est moi qui vous remercie.
Shukrani kubwa mpendwa mtazamaji wa Elila TV, nikisha kusikia matamshi mengi ambayo yalizungumziwa mnamo mkutano hii ambayo ilikuwa ni kisha mashirika za raia kutoka mjini Kinshasa ambao walienda kwenye mazungumzo mbalimbali kuhusiana na matatizo ambayo inakumba tarafa hii ya Mwenga, hasa kuhusiana na uchimbaji kiholela wa madini unaoendeleshwa na mashirika za Wachina. Leo wamekuja kutolea raia matokeo ambao walienda kufanya huko Kinshasa. Umesikia hata kwenye ma interview gisi wamezungumza na vile vile raia gisi walionyesha furaha yao. Sina la ziada, mimi pamoja na timu nzima ya Elila TV tunazidi na kushukuru, na usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Vile vile usisahau kulike, kusubscribe na kujiunga kunako channel yetu. Vile vile usisahau kuweka comment yako. Naitwa Esther Shubabu, kamera inashikwa naye Johnson. Basi tukutane kwa vipindi vingine. Bye bye.